Ambao pia ni sehemu ya familia ya mzee wetu Mzee Kifukwe. Nikushukuru sana pia kakaangu Mangungu kwa kushiriki nasi. Nilikupigia simu siku ya jana kukueleza kuhusu msiba. Bahati nzuri taarifa ulikuwa unazo, lakini nikakueleza kuhusu hafla hii ambayo ningetamani ushiriki, na kwa ratiba zako umetoka nyumbani, na maanisha Mangungu jana alikuwa kule. Sasa muuliza Mangungu, una shughuli gani huko, timu inacheza Mwanza? Akaambia kuna mambo kidogo tunafanya. Ni jambo zuri kwa sababu shoti unazopigwa sio ndogo ndugu yangu. Hakikisha unakuwa imara. Na hao watu hawakufahamu vizuri. Mimi nakujua. Usiache kwenda kule nyumbani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mangungu amesafiri kutoka nyumbani na ameweza kushiriki nasi hapa leo. Ni heshima kubwa sana na tunakushukuru sana. Tumpigie makofi mwenyekiti wetu. Aidha niwashukuru pia watu wote ambao mmeacha shughuli zenu na kuja kushiriki nasi hapa. Kwa upande wetu kama klabu ya Young Africans, huu ni msiba mkubwa sana kwetu. Msiba ambao una historia kubwa na klabu yetu. Mzee Kifukwe, ukiachilia mbali kuwa mwanachama, ameshakuwa mfadhili wa klabu yetu. Ametumia fedha nyingi sana kwa ajili ya klabu hii. Lakini amekuwa mwenyekiti na rais wa klabu yetu, jambo ambalo limempa fursa ya kuiongoza klabu yetu. Na wakati anafanya hivyo ametumia muda wake, ametumia resources zake, na kitu ambacho mtoto wa marehemu amekisema na dada yangu dada Tuli ni kitu ambacho na mimi nakiface. Watoto wanauliza huyu baba yuko wapi? Kila siku hayupo nyumbani. It's the same thing. Na bahati mbaya tena mainjinia wote. Nimeanza kuwaza na mimi kuna siku nitaagwa hapa. Na Kabombe amesema hapa kwamba mainjinia wana mambo ya usajili ambao Mzee Kifukwe amefanya kwa ubora mkubwa sana. Naona hiyo resemblance. Sasa nafikiria na mimi kuna siku nitaagwa hapa nikiwa marehemu. Lakini wote sisi tunaelekea huko huko. Wala hakuna kitu cha ajabu. Tunachohitajika ni kufanya vitu vizuri ili wenzetu watukumbuke. Tuache alama kwenye. Kwa mzee wetu Mzee Kifukwe, mawasiliano yangu mimi na yeye yalikuwa ya karibu sana. Tumeshirikiana kwa mambo mengi. Ameniongoza katika nafasi hii ambayo nipo kwa muda mrefu. Na mara ya mwisho kuna jambo kubwa sana ambalo amelifanya kwangu, na nikiri hapa, amelifanya kwa sababu ya klabu ya Young Africans. Tumekuwa na hatua kubwa ya klabu yetu kufanya alignment ya documentation. Wote mnafahamu klabu ya Young Africans huko nyuma zilifunguliwa taasisi mbalimbali, ikiwemo Yanga Kampuni, ikiwemo Yanga Asili, ikiwemo Young African Sports Club Company Limited na taasisi mbalimbali ambazo zote zilikuwa zina dhamira moja ya kuleta mabadiliko kwenye klabu ya Yanga. Na hizi zote zilifika mahali mpaka zikawa zina bank account na zilishasajiliwa Rita, nyingine zimeshasajiliwa BRELA. Kumekuwa kuna mkanganyiko mkubwa sana wa documentation na hata club saa nyingine kukwama kufanya baadhi ya vitu kwa sababu ya hiyo mikanganyiko. Sasa wakati tuna align hizi documentation, kuna document muhimu sana ambayo ilitakiwa isainiwe, na kwa sababu katika directors wa hizo kampuni mzee wangu Mzee Kifukwe alikuwa ni mmojawapo, nikawa siwezi kupiga hatua yoyote bila yeye kukubali kusign hizo documents. Na niwaambie wana Yanga leo, simu yangu moja ilikwenda kwa Mzee Kifukwe na alinisikiliza na akaniambia hali yangu sio nzuri, mtume kijana wako aje kuniletea hizo document nyumbani na nitazisign zote, kutoa fursa ya mabadiliko kwenye klabu ya Young Africans. Sikutegemea na ilikuwa rahisi na alitekeleza kama alivyoniahidi, na hivi leo klabu ya Young Africans document zake zote ziko sawa. Leo tumepata hati zetu zote. Tulikuwa tuna shida ya hati ya Jangwani, tulikuwa tuna shida ya hati ya mtaa wa Mafia, tulikuwa tuna shida ya hati ya Kigamboni. Zote zimetoka na zimekuwa resolved kwa sababu ya signature ya mzee wetu Mzee Kifukwe.
Transformation ya Yanga ambayo tunaizungumza isingeweza kwenda katika hizo hatua bila ridhaa ya mzee wetu Mzee Kifuku. Kwa hiyo nichukue fursa hii leo kusema mbele zenu kwamba mzee wetu amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mabadiliko ya klabu ya Young Africans. Aidha, nichukue fursa hii pia kuwashukuru. Naona viongozi mbalimbali, namuona mtoto wa mwenyekiti wetu na mdhamini wetu
ya Yanga katika kuweka mapinduzi ya mpira huu ambao viongozi waliotangulia wameelezea hapa. Wakati wa uongozi wao walipitia mengi, changamoto za mabadiliko, lakini ndio hali iliyopelekea leo hii tunaona matunda ya viongozi ambao wanaendeleza hilo gurudumu. Kwa kama TFF tunatoa pole sana kwa familia, lakini mimi binafsi.